Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni Brigedia Jenerali Yahya Saree, msemaji wa jeshi la Yemen, anabainisha kwamba jeshi shupavu la Yemen limezishambulia meli mbili za kivita za Marekani katika Bahari Nyekundu katika kuwaunga mkono wananchi madhulumu wa Palestina na kujibu uvamizi wa Marekani na Uingereza dhidi ya Yemen. Brigedia Jenerali Yahya Saree amesema kuwa jeshi la taifa la Yemen limetumia makombora ya baharini na droni, yaani ndege zisizokuwa na rubani, katika operesheni hiyo dhidi ya Marekani na kushambulia kwa mafanikio meli hizo mbili za kivita. Msemaji wa jeshi la taifa la Yemen amesisitiza kwa mara nyingine tena kwamba wataendelea kutekeleza operesheni zao hadi pale vita vitakapositishwa ukanda wa Gaza na mzingiro wote kuondolewa katika eneo hilo. Vikosi vya jeshi la Yemen vimeeleza kuwa vitaendelea kuzishambulia katika Bahari Nyekundu meli zote za utawala wa Kizayuni au zile zinazoelekea katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, yani Israeli, hadi hapo utawala wa Kizayuni utakaposimamisha mashambulizi yake ya kikatili dhidi ya Gaza. Huku haya yakiripotiwa, mukawama wa Kiislamu wa Iraq leo asubuhi umetangaza kuwa umekishambulia kiwanda cha kuzalisha umeme katika uwanja wa ndege wa mji wa Haifa huko Palestina inayokaliwa kwa mabavu, yaani Israel. Mukawama wa Kiislamu wa Iraq wameanza nao kuishambulia Israel. Kiwanda hicho cha kuzalisha umeme kimeshambuliwa kwa ndege zisizokuwa na rubani.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.